Hudhuria hafla maalum ya kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kama mwakilishi wa Rais Ruto katika sherehe hiyo. Haya yanajiri huku usafiri wake kutumia ndege ya KQ ukiibua hisia mseto baada yake kulalamikia matatizo ya usafiri wake wiki chache tu zilizopita.
Licha ya lalama za naibu rais Rigathi Gachagua za kutatizika kwa shughuli za kusafiri kwake kusheheni anga wiki chache tu zilizopita, naibu rais aliondoka nchini hapo jana kwa ziara yake ya Afrika Kusini kwa mahudhurio ya sherehe za kuapishwa kwa Rais Cyril Ramaphosa akitumia ndege ya shirika la Kenya Airways KQ. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kudokeza uabiri kwa kutumia ndege hiyo kuwa kwa bei ghali, huku lalama za mdhibiti wa bajeti kuhusu ubadhirifu wa pesa katika safari za kiholela ukishuhudiwa mwezi uliopita. Sherehe hiyo ya kuapishwa ilileta pamoja mamia ya viongozi duniani waliokusanyika jijini Pretoria, Afrika Kusini kushuhudia kuapishwa kwa Rais Cyril Ramaphosa aliyechaguliwa tena kwa muhula wa pili kama rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini.
I, Matamela Cyril Ramaphosa, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa and will obey, observe, uphold, and maintain the Constitution and all other law of the Republic.
Hata hivyo, Ramaphosa sasa anatazamiwa kuteua baraza la mawaziri katika serikali mpya ya mseto baada ya chama chake cha ANC kupoteza wingi wa bunge katika uchaguzi uliopita mwezi Mei, iliyofanya chama kikuu cha upinzani na chama kidogo cha tatu kujiunga na ANC katika makubaliano ya kutawala uchumi wa taifa hilo.
We will build a government that is capable and honest. Together we will work to promote multilateralism for a fairer and more just and more equal, compassionate world, founded on solidarity and universal human rights.
Aidha, Rais Ramaphosa anatarajiwa kuipa kipaumbele ajenda ya kuokoa uchumi baada ya misukosuko ya kutowajibika kwa miongo 3 iliyopita. James Baraka, Runinga ya KU.